Mifupa kama bado meno iko.
Ongea vizuri mwanangu, angalia, hakikisha leo kuna mchongo mwanangu. Kwenda.
Ah, nishamaliza. Ah, sawa basi kesho.
Tulia hivyo hivyo, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia. Oh, oh. Oh. Mwanangu wewe.
Nikuulize, umefuata nini hapa kwangu? Wewe umefuata nini hapa?
Hivi mtu anapangiwa masharti ya kuja nyumbani kwako?
Wewe si mtoto wangu. Mtoto wangu ni mmoja tu. Wewe mjalana. Wewe.
Kwa hiyo leo unanikana. Kama mimi si mtoto wako, niambie mimi mtoto wa nani?
Mtoto wa mbwa.
Basi kama mimi umbwa na wewe ni umbwa, na babangu pia ni umbwa, na ndugu zangu wote sote ni maumbwa.
Mimi ni mbwa.
Hu hu hu.
Wewe mjalana. Mimi ni mbwa mimi. Mimi ni mbwa mimi. Mimi ni mbwa.
Na wewe ni umbwa.
Mimi ni mbwa. Wewe mtoto wewe.
Niache mama.
Koroga mimi wewe, nenda zako huko. Wewe mtoto wewe, hata sijui nilikuokota wapi wewe mtoto wewe. Wewe mwangalie vile alivyolaniwa. Muone sura yake vile. Wewe.
Lina, hivi mama atakuwa ameenda wapi?
Hata mimi sijui, maana tumetoka shule wote.
Ah, basi hata nishasahau. Lakini si angetuachia ufunguo mahali tunaweka.
Mwenye mifupa kama bado meno iko. Mwenye mifupa kama bado meno iko.
Hata mwenyewe ndo yule hatajiki waja.
Wewe.
Naye hatajiki kweli kama mzimu.
Ni vipi kuhusu mpangilio hapa ndani ya nyumba jamani?
Wewe ndio niambie, maana mimi hata sina simu.
Maana sioni kama mambo mazuri hapa ndani ya nyumba.
Alafu baby, ya TV utaileta kweli?
Ile TV nitakuja nayo.
Ndio niambie. Mimi sina pesa. Sina hata shilingi, yaani mahitaji ya nyumbani yameisha kabisa kabisa, yaani sina tena.
Sasa bibi yangu, juzi tayari tumetoka kufanya stoki hapa ya nyumba, lakini haina shida. Mimi nitakuachia pesa, sawa?
Sasa nipe basi.
Ila baby, ukienda huko supermarket uende ukafanye shopping ya maana, sawa?
Sasa nipe hela. Nini sasa hivi?
Sasa unaona baby, ukifika huko uchukue bandali mbili ya unga wa ngano na bandali mbili ya sima, sawa?
Richi hino.
Sasa babe wewe, wacha nikwambie kitu kimoja. Hii ina uwezo wa kununua kila kitu ambacho unahitaji. Alafu usisahau kukumbuka kwamba kuko na ile deni ambayo atadaiwa pale kwa mamake Amina pale. Umrudishie ile pesa yake, sawa?
Hii 50.
Mwafanya nini saa hizi usiku huu hapa? Mbona hamjaingia ndani? Hamuogopi? Eh? Nauliza hamuogopi? Eh? Mbona mnyawaza kama ambaye mabubu hamna mdomo huu na hamna sauti yani?
Alafu mama,
Nini? Hivi huoni hali ako nayo, utamwelezaje sasa?
Ni mgonjwa.
Tusubiri kwanza.
Kwani mimi ni mgonjwa? Muogopa nini? Hamuogopi?
mama tupatie ufunguo.
Tunataka ufunguo, tumekuja kitambo.
Funguo. Hebu shike hivyo mbangu.
Sisi tunataka ufunguo, hatutaki pombe.
Nakwambia shike pombe.
Mnaogopa ogopa kitu gani? Hebu
Na mwenyewe pombe yako hiyo.
wasi chukua nitumia starehe zangu.
Mimi pombe zetu dadangu.
Watoto hivi naipenda pombe hata kitu chengine.
Babe, mbona hii inatosha kila kitu mke wangu.
Ama mimi leo na mambo yangu. Si 50 hii jamani.
We mke wangu, hebu kuwa serious bana.
Si ni 50 Richi, 50 sasa itatosha nini shwari?
Hii ni pesa ama ni 50? Mke wangu, acha madharau. Hii pesa inatosha kila kitu. Tafadhali nakuomba uende ukafanye shopping, alafu usisahau kumrudishia ile deni ambako tunadaiwa kule kwa mama Amina, sawa?
Hii 50.
Mke wangu, mbona dharau? Si ni pesa hii?
Sasa itatosha nini? Supermarket naenda nunua nini hii 50?
Babe, hebu funguka bana. Si ulikuwa wewe ulikuwa unataka pesa. Si pesa ndio kwa nataka mke wangu.
Shika pesa yako. Ah, shika pesa yako.
Mke wangu, sasa ukifanya hasira ni hivyo.
Ah, niache, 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 niache.
Mke wangu angalia tafadhali, ona babe. Babe.
Usinishike.
Ona babe, please.
Ah, niache.
Angalia babe. Kwa hivyo umekataa pesa, si ndio?
Eh.
Umekataa hii pesa. Sawa. Mringa fikia mimi nitakubembeleza wewe. Hii pesa mwanzo yanitosha kila kitu ya. Hii mwanzo ukifika kule naenda zangu kachukua, sijui nikachongea mgoka leo. Mimi naona naenda chonga, hizi zanitosha hizi. Takiwa kila siku nalia mtoto wa mtu nikikupa pesa unaringa. Kwa heri.
Ni mwanaume ligumu kama nini? 50. Kwani hivi mimi anione hivi vile nakaa na hii rangi yote. 50 bob surely nitanunua nini? Hata inunue hata mafuta yangu. 50. Sasa nikianza kumchiti ataanza, oh, wanawake siku hizi ni malaya, sijui nini. Atajua.
Mke wangu Shamsa. Mke wangu Shamsa. Mke wangu Shamsa. Mbona kiti kabisa?
Sawa. Ndio bwana.
Sasa mke wangu, mimi natoka mara moja, ila sitakuwa kurejea.
Lakini mume wangu, si umenielezea kana kwamba kusema kwamba leo utashinda na mimi eh?
Sijasahau, ila dharura tu mara moja imetokea tu hiyo.
Sio hivyo mume wangu.
Lakini sitokawia, sawa mama?
Ah, sio hivyo mume wangu, lakini umeniahidi leo utashinda na mimi eh?
Najua sijasahau, najua. Pia mwenyewe nimekumisi.
Kweli mume wangu, wajua mtoto anakumisi wiki nzima yuko skuli, na mimi pia siwajua ulikuwa uko kazini.
Kweli kabisa. Hivi nyote tunawamisi. Ah, mwambia sijali, naja sasa hivi. Najua, naelewa mambo yote mama, sawa?
Jamani mume wangu, basi usikawie.
Naelewa, sawa. Sikawie.
Ni sawa mume wangu?
Sawa, lakini shike maji.
Mm.
Sasa nimlete shati yangu ili nikawie niharakishe huko pahali ninapoenda ili nisikawie kurejea ndani.
Anza baba, shuka kidogo.
Maana unajua unaweza kawia ukaanza kuleta maneno.
Kweli mume wangu,
Maana unajua na wivu wewe.
ndio maana nakupenda mimi mume wangu.
Nakupenda pia mwanangu.
Haya, kidogo tu mume wangu.
Nashukuru wa nini kupata wewe mimi mbona. Na enjoy sana.
Asante
Ah. Ndio mapenzi haya. Baba anarejea sasa hivi sawa? Tuje tuende tukatembeeni huko mimi wewe na mama sawa? Sijali.
mume wangu.
Okay, mke wangu.
Shati shati. Basi usikawie jamani, mpenzi.
Mahaba mke wangu. Ah. Sikawie mama wangu, mahaba unaonipa, alafu nikawie huko nje.
Eh,
Nitakawia vipi tena? Ah.
basi eka mkono.
Mke wangu, napenda unaponipenda mimi mbona.
Mm. Karibu.
Ah.
Na mimi napenda. Mm.
Enjoy sana.
Basi ujue, sio
Basi nakuja. Sawa mamangu.
sawa mume wangu.
We Shamsa. We Shamsa.
Naam.
Nani wifi yako?
Ndani.
Una furaha. Alafu angalia, mkono tokota si mtoto wake. Mtoto mwenyewe mweupe zeru zeru. Au mkono mkota mtoto. Eh? Mkono mkota hapo mtoto zeru zeru. Kwetu hakuna hii rangi kwetu. Hakuna rangi kabisa. Wewe wifi wewe. Hata si una alafu mtoto huyu mrudishe kwa babake huyu. Hatumtaki kwenye familia yetu. Umpeleke kwao. Kwao nasema umpeleke kwao. Nikirudi hapa nisimkute mtoto.
Ni mtoto ana rangi gani sijui nini na nini sijui hata yani ajikali hapa kwa nyumba, kuolewa haolewi, kwenda tu kuwekea masharti mabibi za wenyewe. Ah, mimi hata amenisinya mwanangu, usijali, njoo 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 keti, achana na shangazi yako. Ah, kisirani kweli.
Kwani mama, mimi ni zeruzeru?
Samira asiingie tena hapa ndani. Akiingia yeye hapa ndani, wewe unaondoka. Unaondoka pamoja na yeye. Sitaki tena kumuona hapa ndani.
Ni sawa mama.
Sitaki tena kumuona, manake ana madharau. Sitaki tena kumuona. Mimi ananiita umbwa mimi. Ananiita umbwa mimi.
Oh, anakuita unga mama.
Mimi mama yake ananiita umbwa. Kwa nini ananiita umbwa mimi? Kwa nini ananiita umbwa? Haya.
Haingii hapa, hata ingia akija tu pale pale nje.
Haya, iwe hivyo. Mafundishana nini?
Kwanza leo mama, mimi sio naambia siingie hapa ndani. Akija tunamutoa nduki nduki aende zake.
Haya, fanya hivyo. Unaona?
Basi ile juzi nilikuwa namwambia wewe usishikane na mimi, mamako atanitukana. Nikamwacha. Mwanangu, wewe si zeruzeru mwanangu, wewe rangi nyeupe tu hii. Shangazi yako anakuonea wivu. Si unajua shangazi yako yuko hapa nyumbani. Hata kuolewa hajaolewa, basi tu analeta visirani sirani. Ni kama tu yeye mwenyewe ana chuki chuki zake. Wajua ni mtu mzima. Kwa hivyo achana naye. Sawa mwanangu? Wewe mwanangu mzuri. Tena handsome kama babako. Nakupenda mwanangu eh? Oh, jamani baby baby.
Haya, basi iwe hivyo. Sitaki tena kumuona hapa ndani. Madam haniheshimu mimi, hata hapa ndani asiingie tena. Afate kwenda huko, kama atapotelea wapi akapotee huko.
Ni sawa, ni sawa mama.
Sitaki kumuona tena. Haya, nenda ukafanye shughuli zako.
Eh?
Nenda ukafanye shughuli zako huko. Maanake ana madharau sana. Ni mamake mzazi asema ni umbwa. Watoto ni kushusha. Jamani. Sijapenda.
Niwaulize hivi, mimi ndo nimekorogeka ama si mlikuwa mwende shuleni ama ni lunch ishafika?
Hapana mama, mimi nimerudishwa shule. Nimefukuzwa na mwalimu, tumeambiwa tusipoenda na pesa ya karo, tuende na wewe mzazi uende shule.
Asante Mungu wangu. Kufukuzwa hawa walimu hawa kama wamenijulia vile. Maanake huko kufukuzwa kwa wewe, mimi hata sioni, mimi naona furaha tupu tu. Ah, kwani usibaki nyumbani wewe?
Funga macho. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba, ee Mungu wa Israeli, nenda kamtawale kijana huyu, nenda kamtakase Bwana, nenda kamtie nguvu, muondolee Baba kiu zote za sigara, kiu zote Baba ambazo zinamtatiza. Ninakemea mapepo katika jina la Yesu Kristo yashindwe. Bwana, ukamlinde, umfunike na damu yako Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Tafute pesa mwanzo. Mimi nafurahi tufanye kama kapati hivi, mimi nitafurahi sana. Ah, kusoma kitu gani? Haya na wewe.
Mimi mama nimemaliza mtihani wangu, maana ulinilipia school fees yote. Na sasa nangojea majibu yangu.
Haya, kama umaliza ni vizuri.
Sasa mbona hukumlipia mimi umenilipia, yeye hujamlipia?
We usiwe na maswali mengi. Eh? Usiwe na maswali mengi. Wewe wafanya mtihani basi.
Lakini mama si vizuri.
Ushafanya mtihani wewe, kaa nyumbani shaisha. Huyo naye ashafukuzwa, hakuna shida yoyote. Hata
Lakini mimi ni dadangu huyu, lazima ni aende shule kama mimi.
wewe
Huyu kijana ameenda wapi? Mungu wangu. Sasa hata amechukua hata mkoba, simu, na mlikuwa na Biblia ya Mungu. Oh, asante Baba katika jina la Yesu Kristo. Oh, Jehova Jire, nimeibiwa. Oh.
Shh, nyamaza mdomo wako.
Sawa mama, lakini si vizuri.
Utabaki hapa utafute pesa ama sivyo? Leo mwanzo tufanye kapati. Nani? Lina, nenda kwa Maalima pale. Anchukulie fresh. Ni. Leo najisikia kunywa hapa nyumbani. Na wewe nenda ukajitayarishe. Kuna mgeni huaja hapa kwa niaba yako, tutengeneze pesa.
Hivi mama, wewe ni mamangu kweli ama ni mamangu wa kambo? Utakuwaje useme wasikia raha mimi niko hapa nyumbani na wakati elimu ndio ufunguo wa maisha? Kama umechoka upeleke kwa babangu.
We, koma wewe. Huo mdomo wako huo koma. Mimi kusema nikupeleke sijui kwa babako sijui nani, huendi. Na huko shuleni nami kupeleka sura yangu huko siendi. Uko hapa hapa na mimi. We, kule nilikokutuma tena fanya haraka. Na ujitayarishe mama. Buzi laje tulichune. Mimi nataka hela.
Mimi nataka kwenda shule mimi.
Hakuna cha shule hapa. Shule ya mama. Mimi hata sijui nyinyi watoto nyinyi mwajifanya kujua hata hao nimefunza shule sijui nini nini jisichana lizima. Nyinyi kaeni hapa mwanzo huu uwanja atakusafishwa huu. Mimi nipige pombe yangu kwa raha zangu. Mtoto wa kike hey! Pombe. Nani kamwaga pombe yangu? Nauliza.